Tutaangalia juu ya wivu.
We're going to see about jealous.
Wivu katika ulimwengu wa roho juu ya kanisa.
Jealous in the spiritual world towards the church.
Roho ya wivu ilivyo na nguvu mbaya.
The spirit of jealousy, how it has a very bad power.
Na ikipata nafasi huwa inaharibu vitu vingi vya kimungu ndani ya watu.
And once it gets an opportunity, it destroys a lot of God things in the people's heart.
Fungua kitabu cha Yakobo sura ya 3.
Open the book of James chapter 3.
Tutasoma mstari ya 13 mpaka wa 16, wewe unayeandika.
We're going to read verse 13 to 16.
Ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu?
Who have an wise and understanding between you?
Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole na hekima.
Who can show his work in a very kind and wiseness.
Lakini mkiwa na wivu na wenye uchungu,
But once you're jealous and bitter
na ugomvi mioyoni mwenu,
and conflict in your hearts,
msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli.
Do not praise yourself or say lie above the truth.
Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia na ya tabia ya kibinadamu na ya shetani.
Because that wiseness is not the one comes from heaven, it's the one from this earth, and it comes from the devil.
Maana hapo palipo na wivu na ugomvi ndipo palipo na machafuko na kila tendo baya.
Because wherever there is fight and jealous is where there is conflict and the bad things.
Angalia matokeo ya wivu.
See the outcome or the result of jealous.
Wivu unaotoka kwa adui ni mbaya sana.
The jealous that comes from the devil is very bad.
Ni kama unaoharibu maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kimafanikio, maendeleo ya baraka za wanadamu.
It's like how it can destroy the prosperity spiritual, the prosperity physical, and the prosperity of the country.
Roho ya wivu inaendaga na chuki na mabaya.
The spirit of jealousy is always goes with the bad things and the hatred.
Watu wengi wanaua wenzao
Most people kill other people
kwa sababu inaanzaga na wivu.
because it always starts off with jealous.
Mtu hawezi kuinuka tu akaenda kamuua mtu, kuwa kuna kitu kimeendelea. Mara nyingi unakutaga mtu anapata wivu, anasema hata ananitishia nini, anatishia nini, ana nini, kwani anajifanya mara sijui nini, tutajua, tutaona. Wivu unaanzaga ndani, kutokutaka mema kwa mwingine.
You can't only hear that a person have killed his fellow without jealousy. It must have a power behind. Maybe thinking bad toward that person. You can't just kill without having the jealous.
Kutokufurahia mema ya mwingine,
To lack on being happy of other people's goodness.
kujisikia vibaya kwa ajili ya mtu fulani ana kitu fulani, hiyo yote ni wivu ndani ya mtu.
To feel bad once a person have something, all of that is jealous.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Mstari ule wa 14 anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu. Kuna wivu ambao una uchungu.
That's why in verse 14 it says, so once you have the jealous that is bitter, there is jealous that is have bitterness in it.
Sio wivu wenye baraka, wivu wenye uchungu na ugomvi.
It's not the jealous that has blessing, it's the jealous that has bitter and the conflict.
Si anasema hapo? Wengine unaona anaongea taratibu kama ana hekima, lakini ana uchungu juu ya mtu mwingine, ana wivu juu ya mtu mwingine.
That means some people, they can speak very kindly and polite, but they are jealous and bitter about others.
Hilo jambo ni mbaya sana, ni roho inayoua.
That thing is very bad. It's a spirit that kills.
Na ikiwa ndani ya mtu hautafanikiwa.
And once it's in a person's heart, you can't be successful.
Matokeo yake unakuwa agent wa adui ndani ya kanisa.
Rather, you become an agent of the enemy in the church.
Anapoona kitu cha mtu mwingine hajisikii kubarikiwa.
One of the behavior of the agent of devil is that when they see a good thing of a person, they don't feel blessed in their heart.
Hajisikii furaha.
They don't feel peace or happy.
Bali anajisikia kwa nini yeye awe navyo?
You feel like, why did this person have this?
Kwa nini awe na cheo kuliko mimi?
Why is he have a good position than me?
Kwa nini abarikiwe kuliko mimi?
Why is he blessed than me?
Kwa nini yeye? Kwa nini? Kwa nini?
Why him? Why her? Why and why?
Sasa ile ni wivu ambao tayari inaanza na ndani.
So that is an jealousy that comes with a bitterness in the heart.
Ni roho kamili inayotenda kazi ndani ya mtu.
It's a completely spirit that works with that person.
Kitabu cha Hesabu sura ya 11
The book of Numbers chapter 11
mstari wa 25.
verse 25.
Biblia inasema ule mstari wa 25,
The Bible says in the verse 25,
kwa kufupisha ni kwamba Mungu alipoona kanisa la Israeli linaongezeka watu milioni 4 kwenda milioni 6, na Mungu akamwambia Musa, huwezi kubeba mzigo huu peke yako, lakini chagua wazee 70 miongoni mwa Waisraeli ili waweze kutumika pamoja na wewe kwa ajili ya Waisraeli.
this is the history about the Israelites. When God saw the church was growing, it was about 4 to 6 million of people. God told Moses, you can't serve this by yourself. Choose 70 elders that will help you with this call.
Na akamwelewesha akamwambia, nitatoa sehemu ya roho yako alafu iende juu ya wale viongozi, watatenda kazi pamoja na wao.
And God explained to Moses and he told him, I'm going to take part of the spirit is in you and I'm going to give it to those 70 leaders and they're going to work together with you.
Maana yake kanisa, Mungu asipochagua watu ambao wanatakiwa kusimama pamoja na kanisa, ambao Mungu atatoa sehemu ya Musa, sehemu ya yule mtumishi Mungu aliyemuitia, kuwapa wale ambao Mungu anamsogezea, kuambia na huyu na huyu na huyu, kama wale wazee 70. Asipofanywa hivyo, wale watu kama hawana roho ya Musa, mwisho wao huwa wanageuka na mwisho wao huwa ni mabaya, kanisa kuvunjika vunjika.
For the church, this is how God does. Once he appoints somebody or a person of God, when in the church, he must choose some people that God appoints them, give him them favor. He's going to take the spirit that works, for example, with Moses or the man of God, and he called them and they work with that servant of God. If he doesn't do that, the church going to break apart and the devil going to have opportunity.
Kwa nini ivunjike?
Why the church can break apart?
Inawezekana wengine wakachaguliwa kwa utashi wa mtumishi, kwa huruma ya mtumishi, kwa labda ukoo wake, familia yake, walisoma naye, wamekuwa naye, akawachagua namna hiyo. Mwisho wa siku itavunjika bana, sehemu ya roho ya yule mtumishi Mungu hakuwapa wale.
Why that the church can be break apart? Because if that servant of God did not point or choose people on the instruction of God, so those people that were chosen by the mindset of the servants of God, they don't have the spirit of God that is in the man of God that God have taken and put into those people.
Tunaongelea juu ya wivu.
We are talking about jealous.
Hesabu sura ya 11 ule mstari wa 25
Number chapter 11, verse 25.
inasema, ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70.
Then God came down on the cloud and he spoke, and he took part of the spirit that was in Moses and he put it in those 7 elders.
Ikawa hiyo roho ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena.
And when that spirit got into them, they started prophesying, but they did not do that for a long time.
Hapa Mungu alifanya hivyo ili kujulikana kwamba Mungu ndio aliwachagua, na ile sehemu ya wito wa Musa wamepewa na wao ili wamsaidie Musa katika kazi ya Mungu, si ndio?
God allowed them to prophesy for him to be known that he was the one took the spirit was in Moses and approved for these elders to work with Moses.
Lakini sasa sikiliza kinachofuata hapa.
Now let's hear what happens after.
Ule mstari wa 26 anasema, lakini watu wawili waliosalia kambini, jina la moja aliitwa Eldadi na jina la pili aliitwa Medadi, na roho ile ikawashukia, maana walikuwa miongoni mwao walioandikwa wale wazee 70, si ndio? Hawakutoka kwenda hemani na wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda kumwambia Musa, akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, Bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akawaambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, kama Bwana angewatia roho yake.
Amina.
Amen.
Tunaona hapa kikwazo kinatokea
We see an obstacle comes.
pale ambapo vipawa vinapoanza kufanya kazi,
Once the talents and gifts start to work,
pale ambapo watu wanaanza kutofautishwa kwa baraka na kwa kibali,
when it's people are beginning to be differentiated in blessings and favor,
roho inainuka katikati ya madhabahu
the Spirit rise on the altar
kwa moja ya watendakazi ambaye ametenda kazi na Musa tangu ujana wake.
to one of the people that have been working with Moses from when he was a young man.
Hakutaka watu wengine wainuliwe.
He didn't want other people to be uplifted.
Hakutaka watu wengine wasikike kwamba na wao Mungu anawainua.
He didn't want other people to be heard that God is lifting them up.
Mungu alipoweka utaratibu huo, watu wengine wanaharibikiwa.
Once God put it that other people are being destroyed.
Siku zote kama huoni mema kwa mwingine, ujue wewe ni mchawi.
All days, if you don't see a good things toward other people, just understand you're a witch.
Afadhali mchawi wa huko nje atakemewa kwa jina la Yesu. Mchawi wa ndani ni mbaya, ni muuaji.
It's better the witch person from outside of the church, because the witch in the church are the killers.
Ikatae hiyo roho ambayo inakuwa na uwivu unapoona kitu cha mtu mwingine,
Refuse a spirit in you that feels jealous when you see good things to others,
maana hautapona wewe wala kizazi chako.
because you won't be safe, you and your generation.
Maana watu wengi Mungu anawasaidia kuwainua, anawapa vipawa, anawapa karama, anawapa huduma, anawafungulia njia za kazi, anawafungulia njia za baraka, anaondoa mauti kwao. Alafu mtu mwingine anainuka na roho ya wivu na uchungu, kwa nini? Kwa nini? Kumbe unaposema kwa nini, unaanza kupambana na Mungu aliyefanya njia juu ya yule mtu, na mwisho wake unakuta laana ya Mungu automatic inakufuata wewe.
Because God uplift people, bless them in their life. So once you see that and you start to be jealous and ask why, why, once you're doing that, you're fighting against God. From then, the curse of God going to follow you.
Watu wengi wanatumia maandiko kuwa vipawa vya watu wengine.
Most people use scriptures to kill some other people.
Wanajificha nyuma ya Mungu, lakini kwa kweli umechukia huduma ya mtu fulani, unaipiga, unaiua.
They hide themselves behind the Bible, but it's true, they hate other people, other calls, and they kill it.
Ukiua kwa upanga na utauawa kwa upanga.
If you kill by sword, you're going to be killed by sword.
Biblia inasema na kizazi chako chote.
The Bible says, with your entire generation.
Mungu anatukumbusha wakati huu,
So God is reminding us this moment.
usiwe na wivu wa kupitiliza wa kupingana na kile cha Mungu ndani ya wanadamu wengine.
Do not have the jealousy that's going to go against what God have invested in people's hearts.
Watakie watu mema,
Wish well to other people.
waombee.
Pray for them.
Hata kama humtaki wewe, muombee, achana naye.
Even if you don't want them, just pray for them and leave them.
Itakusaidia maisha yako na wito wako na huduma yako na uhusiano wako na Mungu na familia yako.
It's going to help yourself, your life, your calling, your family, with your relationship with God.
Kila aliye na wivu na kufungua kwa jina la Yesu.
Anyone that is jealous, I release you in Jesus' name.
Na wale waliokaliwa vikao na watu waliojifanya marafiki lakini wakaenda kuwanena mabaya baada ya kujua siri zao, Baba na wafungua vifungo hivyo.
And the ones that they had a meeting against you and they went and pronounced evil words, I deliver you in Jesus' name.
Roho iliyozuia baraka zako,
The spirit that is delaying your blessings,
roho iliyozuia uzima wa Mungu kupita ndani yako.
the spirit that is delaying the health of God to go within you.
Walisema tutaona kama atavuka atakufa tu, kama ataenda hatafanikiwa. Nasema nafungua hiyo milango kwa jina la Yesu.
I opened those doors in Jesus' name because they kept on saying, we'll see if he will cross over. We'll see if he's going to be prospered.
Jesus.
Yes, sir.
Kila kifungo ulichofungwa na maagenti,
Any bondage that the agent has bind you with,
kila kifungo walichokukalia sirini
any bondage they set in the secret place, and they bind you.
wakakufunga, kwa jina la Yesu Kristo Mungu anakufungua sasa.
In the name of Jesus Christ, God is releasing you now.
Unafunguliwa sasa.
You are delivered now.
Wewe uliofungwa tumbo lako na mfumo wa tumbo lako, unashindwa hata kwenda haja kwa njia ya kawaida, ni kama unafunga pampers kila wakati, na wewe ni mtu mzima.
The one that you're suffering from your stomach system is like you're wearing a pampers all the time because you cannot control yourself. You have a problem in your stomach.
Hata ukisikia haja ni kama inateremka tu. Bwana anaambia adui alipigana na wewe kukutafuta aibu, hiyo aibu inafutwa. Naona Mungu amekava kwenye tumbo lako kwa ndani, naona kitu kinatengenezwa.
Yeye ni muumbaji.
God is the creator. He's doing something in your stomach system because the opening of the area of the stool is loose, so you cannot control yourself.
Walikusudia aibu, mapigo. Bwana anaondoa hayo mapigo sasa hivi.
They wanted you to be ashamed, but God is touching you and taking away that shameful.
Unafunguliwa ule mfumo wa tumbo.
God is delivering from your stomach system.
Unafunguliwa mfumo wa tumbo.
Your stomach system is delivered.
Yes. Yes.
Deal.
Unafunguliwa mfumo wa tumbo lako. Wewe uliolishwa vitu vya kufisha kwenye tumbo pia.
The one that you ate unclean food in your stomach.
Tangu ujana wako tumbo limekuwa likikusumbua.
Since your youth, you have a problem in your stomach.
Mara likai gesi, mara unaenda kuendesha.
Sometimes it's full of gas. Sometimes you have diarrhea.
Unafunguliwa mfumo wa tumbo lako
Your stomach system is delivered.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Na kila kifungo kinaondoka.
And every bondage is leaving you.
Aibu inaondolewa.
Shame is taken away from you.
Aibu ondoka.
Shame, leave.
Aibu iliyotamkiwa inafutwa.
The pronounced shame, it's been deleted and cancelled.
Jesus.
Yesu.
Wewe waliofungwa na roho ya maskini,
You, the one that is bound with the spirit of poverty.
walikutupia roho ya maskini na kizazi chako,
You are bound with the spirit of poverty with your generation.
na kila kitu unachokifanya hakifanikiwi.
And everything that you do, there is no progress.
Mungu anageuza uteka huo, maana umemtafuta.
God is taking away that captive because you've been searching for God.
Walikunenea mabaya na uzao wako.
They spoke bad things with your children.
Bwana ananiambia anageuza kufanya vita.
God is telling the man of God, he's turning and fight your battles.
Linaenda kutimia neno kama Daudi alivyosema, nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala wazao wake wakiombaomba mikate. Bwana anaachilia utoshelevu kwako katika jina la Yesu.